Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mwijaku. Mashabiki wameamua kumtukana Mwijaku sana baada ya kuwa ameposti video ya kwake Hamisa Mobetto, alafu akamuita eti kwamba Hamisa hawezi kuzaa na takataka kama BILLNAS. Kwa hiyo BILLNAS ni takataka. Kitendo hicho kimepelekea watu wengi sana kwenye comments wameamua kumshambulia Mwijaku pamoja na Hamisa Mobetto kwa kumuita BILLNAS ni takataka. Ilikuwa ni video moja hapa safi ya kwake Hamisa Mobetto akiwa anacheza cheza, anaimba, unajua zile, na akamsifia kwamba ni mwanamke mrembo sana, ni mwanamke mrembo sana, na mnamzushia eti kazaa na ile takataka. Unaona, sasa hicho kitu mashabiki wengi wameweza kumind sana kitendo cha kuitwa BILLNAS takataka, na watu wameenda mbali, wanasema kwamba wanaenda kuiripoti akaunti ya Mwijaku kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anakuwa anatukana sana watu pasipokuwa na makosa. Sasa wanaenda kuripoti akaunti hii iweze kufungiwa mara moja kwa sababu ya kumtukana BILLNAS na kumuita takataka. Hebu tuangalie kwanza video ya Hamisa Mobetto, alafu tuone Mwijaku aliandika nini kwa haraka haraka, alafu tuone maoni ya watu pia wanasema nini.
Mungu atakupa nawe salama shari, akutunze mpenzi, akuepushe madada matape. Naomba ni rafiki yako, naomba msalimie yako, nilitamani niumie haya mwenzangu na mie sawa walo naliweza, naomba ni rafiki yako aloteka moyo wako.
Kama tuangalie video, Mwijaku yeye hapa akaja akasema kwamba alisemaje hapa jamani, I'm sorry. Anasema kwamba alafu anatokea mpumbafu kashiba maharage ya bure, anasema huyu kazaa na takataka ile. Nyo, hii ni pisi sio ya kawaida, nyie pumbafu zenu. Angalia tu jamani mtoto anavyoonekana, lazima umie na mtazusha mengi tu kwa huyu. Haporomoki na ndio anajiandaa kumaliza mwaka. Shaini mama Hamisa Mobetto, shaini. Sasa hiki kitu cha kumuita BILLNAS takataka kimewakela watu wengi. Wanasema kwamba yani katika mtu anatakiwa asikuuzi ni Hamisa Mobetto. Wanasema usiseme BILLNAS ni takataka, mpuzi wewe. Utamtukanaje kwa kiki zenu za kijinga? Mjinga wewe Mwijaku, hujiheshimu, huna akili. Unasema kwamba na huyu dem Malakibao anasema sio mzuri, takataka ni wewe mwenyewe, mjinga. Utamhitaji mwanaume mwenzako takataka kisa tu unataka kumtrendesha huyu mdangaji mwenzio. Kwa sababu BILLNAS sio takataka. Hamisa ni mdangaji na anatembea na mabwana za watu. Mjinga wewe. Ndio maana Diamond aliamua kumwacha. Hata huyo mtoto hafanani na Diamond hata kidogo, hata usimtetee, sisi ndio tunasema ukweli. Wasema kwa taarifa yako, Moshi Kilimanjaro hatuzaagi na wadangaji. Tunaangalia na tunaangalia, tukishaingia tunatoka, hatuwezi kuzaa. Mama Mondi kashasema malipo ni hapa hapa duniani. Sijui alijua yajayo. Mama mtoto kawa sandakalawe, hajulikani alizaa na nani. Yaani kifupi ni kwamba sisi wa Moshi hatuna shobo za kijinga kuzaa na watu wasiojielewa. Wanasema kwamba huyu mwanaume usiongee kumaliza ukafanya kizazi chako kije kilaaniwe. Narudia tena, usitukane bwana ya mtu na baba ya mtu, mjomba ya mtu, kiumbe cha Mungu, ndugu ya mtu, kisha mtoto wa mtu. Takataka, unamuita takataka BILLNAS. BILLNAS sio takataka na hajamuongea Hamisa kwa mabaya, hajakomenti mambo yenu ya kijinga. BILLNAS yupo kimya, lakini wewe unafikia hatua kumtukana, unamuita takataka. Mwijaku unakosea sana, hizo kejeli za kuita watu takataka. Mungu si babako, ipo siku atakuja kukunyosha, mpuzi wewe. Watu unaona wamekasirika sana BILLNAS kuitwa takataka. Sasa mwenzio takataka, wewe ni nani sasa? Kama wewe unamwona BILLNAS ni takataka, wewe na Hamisa ni nani? Unasema kwamba kashazeeka bana, na fita hizo zinambeba tu, hana uzuri wowote Hamisa huyo.
Wanasema kwamba angekuwa takataka angemla dada yako. Wewe naye ungekuwa unapunguza shobo wakati mwingine, acha ujinga. Wanasema kwamba sema Mwijaku asikuamini tena tangu uliposema siri za Harmonize, basi hata kwa Hamisa ipo siku naamini utakuja useme siri zake zote. Wewe hueleweki kabisa. Mwingine anasema kwamba mwanaume mwenzio kumuita takataka hii hujakaa poa kabisa. Wanaume wa daa, jamani mnatuaibisha. Kwa nini mnapenda kuchambana? Yaani wewe hujaongelewa vyovyote vibaya. Hamisa hajatajwa na BILLNAS vibaya, alafu namuita ni takataka. Na kuomba ufute hii kauli yako mara moja, la sivyo tutafikishana mbali sana. Wasema wewe naye ni mbea sana, mambo yalikuwa yameshaisha, tulia sema unataka kutrend na sisi hatutaki kutoa kiki kwa sasa hivi, tuko bize na mambo yanayojenga taifa. Wasema Mwijaku kipala, una akili, msemaji wa mabinti wa Tanzania, utamhitaji takataka, ndio maana Nandy ashakuchukia kabisa. Huenda pia Mwijaku ameamua kumuita takataka kwa sababu unajua BILLNAS, sorry, Nandy pamoja na Mwijaku mpaka sasa hivi hawapatani. Kwa hiyo huenda ashagawachukia wote, mke na mke pamoja na mwanaume wake. Kwa hiyo atashawachukia, ndio maana anamuita takataka. Wasema takataka ni wewe anayefuata unayefuata wanaume nyuma nyuma tu kila siku, huna kazi ambayo inaeleweka, mjinga wewe. Wanasema kwamba ushaongwa na Hamisa ili uongee upuzi, tushakuzoea. Alafu fikiria bwana, before hujaandika haya maneno, huwezi kumuita mwanaume mwenzako eti ni takataka. Si wewe uwaga unajifanya huko na dini sana, kumbe ni upuzi mtupu, huna lolote warahi. Kwa hiyo Hamisa kaandika matusi hapa ya hatari sana jamani, hayafai kwenda hewani. Kwa sababu BILLNAS sio takataka, mbwa wewe, koma tena, koma kabisa. Tunamtaka mtoto apate haki ya baba halali na sio mnamdanganya mtoto ni wa Simba, ndio maana anatengwa, kumbe si mtoto wa pale. Kwa sababu Mwijaku, punguza kulopoka kaka, alafu heshimu watu, kuwa na nidhamu kwa kila lika, na ukumbuke maisha ni watu na ndo sisi tupo, ulimwengu ndo sisi tupo. Naamini ipo siku utakuja kujutia hizo kauli zako za kijinga. Kwa kwamba najua hata hapo Clouds kuna baadhi ya wafanyakazi wenzio sometimes wanakuona kama chizi hivi. Endelea tu, lakini wakati ukifika utakuja kujutia hizo kauli zako za kijinga. Wasema wewe huwezi kutupotosha, takataka ni wewe ambaye unatafuta pesa kwa kuliwa. Da, hatari sana, hatari mno. Wasema huyu dem wa kawaida sana. Sema hivi inamkuza. Wasema kwamba wewe ndo takataka ambaye mkeo anatembea na wanaume wa watu ili upate kula. Huna akili wewe, jiheshimu. Ndio kaisha, ndo kashazaa tayari na BILLNAS. Hata ukimuita takataka huyo kashazaa na BILLNAS. Hakuna ujanja na hakuna kutubadilisha. Sisi tunaamini hivyo na ndo hivyo. Wasema tatizo udangaji wa huyu dada ndo unamtoa kwenye ramani kabisa. Huyu anasema mnafiki mkubwa wewe, umenunulika maskini, unashindwa hata kumwambia ukweli Diamond kuhusu kumdhalilisha Dylan mtoto wa miaka 5 kwa chuki za mamake. Hebu tumia elimu yako kumsaidia Diamond Platnumz kuweza kurudi karibu na Dylan na sio kuchochea ujinga tu na wewe. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.